Wewe, sio habari za baba wewe, babako ndo nani?
Anamiliki jeshi mvumbi kitimtimu, jana wameiba keshi, leo wameiba simu. Oya ngadu kudadeki ichizi mwendazimu, akilenga kwepeshi ichumvi katiwa ndimu.
Yeye mnaelekea wapi?
Tunakwenda nyumbani.
Wewe rudi huku. Mimi nimeongea, wewe rudi huku. Oya wewe. Tembea. Sasa! Sasa sikia wewe mzee. Nenda kawaambie na wengine nimekutana na Ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme wa Masela. Huu mtaa wangu.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya.
Yaani Fatuma Twaibu. Ina maana umekuwa mdangaji mpaka yule mwenda wazimu anakujua kama wewe malaya hapa mtaani. Eh?
Hapana mume wangu, yule kijana mimi mamake alikuwa shoga yangu. Mamake aliniambia kati yule ana mimba yake. Yule alikaa nje ya mfuko, alikunywa maji machafu. Kwa maana yule akili yake sio nzuri. Mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo mume wangu hata siku moja.
Unajua unanitia aibu mimi wewe. Wewe unajua kama unanitia aibu. Ina maana wewe wakwenda kufirisha miogoni na huyo mwenda wazimu. Wewe kuondoka muda mdogo tu hapa.
Hakuna mume wangu.
Umefanya mambo yote haya.
Hamna mume wangu.
Unanidhalilisha kweli? Eh? Unanitia aibu mimi sina raha hapa mtaani. Pumbavu mmoja. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo mimi nakuachia nyumba, kaa na wanao. Usinifuate na kwenda nakwambia. Ukinifuata sasa utanitafuta ugomvi. Sikutaki.
Nisamehe.
Baba msamehe.
Tabia yako ya kijinga jinga.
Nisamehe. Sijafanya lakini nakuomba tu msamaha.
Nakuachia nyumba. Mimi naondoka. Kaa na wanao. Jinga mmoja wewe.
Mama unaona sasa? Eh? Unaona sasa baba anaondoka na mimi haiwezekani kukaa hapa. Na mfuate huko. Haiwezekani udogoni ni mkose na ukubwani pia.
Hakuna mwanangu. Mimi amenisingizia kwa sijafanya kitu kama hivyo.
Mama niambie ukweli.
Mungu anakukwambia.
Wewe kama unatoka na ule mzee kusema. Maana ulianza oh, sijui mimi nahangaika sijui na mapenzi. Ah wewe na uzee wako huo.
Mimi nakwambia yule baba sijui, yule kijana kaamua tu kunichafulia. Lakini mimi wala sasa huko tunakoenda nyinyi na mimi naenda huko kutoka kufunga mizigo tu.
Nisha na penzi lake kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe.
Mimi shemeji, siku zote bwana, kila siku najitahidi kuongea naye. Mara mwisho juzi nimemwelekeza. Haya, jana ndo vile Hamadi, mama mkwe, baba mkwe, na wewe mwenyewe ukiwepo ukishuhudia, tunamkokota.
Mbona unifanyia hivi? Unanitia aibu. Au kwa sababu unajua mimi nakupenda. Mpemba sinaongea na wewe.
Kuna nyimbo Toti waliimba, nakwambia kabisa, kila shetani ana mbuyu wake mama katanga huu. Mimi si neno kwenye maneno hapo tena, muongee wenyewe wapenzi.
Shemeji nyamaza. Hujui jinsi gani shemeji mimi ninavyoumia. Eh? Mpemba, nifanye nini ili uamini kwamba mimi nakupenda? Hasa kwa vile vituko unavyovionyesha mbele ya wazazi wangu. Unadhani mimi nawe kutaendelea kitu gani?
Mie. Kwani mie nimekukosea jambo gani? Anasikia Mpemba anakutia hivi. Mie nimefanya jambo lipi?
Kuja kuniambia hujui ulichokifanya.
Sifahamu jambo lolote lile. Hata nalifahamu jambo lipi? Hata moja mie silifahamu wewe.
Yaani nashindwa kuongea, yaani kilichotokea jana ni aibu. Yaani shemeji, yaani bora hata ungekuwa na mimi, mamangu mwanamke shahidi neno. Mimi najua kwenye mapenzi nikitulia, nikikupigia mimi una sogodo mwenyewe unaelewa show.
Hayo pombe sifahamu lolote lile. Wala sikuwa mie. Hayo pombe. Na hata sheria ngoja wa kijiko. Kwani mie na pombe mwenye makosa mie pombe?
Mbona kuniambia?
Sasa kijiko. Salama mzee wangu.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Bora nilivyomkuta huyu mtu.
Na mimi nasema bora mlivyofika. Maana hii kesi ilikuwa ngumu kwangu mimi kuiamua.
Mimi kumtafuta huyu huyu huyu. Tabia yako sijapenda, una tabia mbaya wewe.
Mie.
Kumbe unaongea na jiwe. Wewe mtu wa kulewa, unamtukana mama mkwe. Wewe una akili kweli kama sio mwanangu? Angalia mashavu yake.
Yaani baba, ni bora unisaidie. Baba mimi naumia, afu kiangalia huyo mtu mimi nampenda. Nimegombana mpaka na wazazi wangu baba. Shahidi huyo anajua
Huyu anakupenda kweli, akina upendeki, angendevu kama tuna sukari. Wewe mashavu kama mipapanya.
Mzee uje uli. Huyu tumnyoe hizi ndevu zake hizi.
Mzee wangu unachokiongea ni uko sahihi kabisa. Yaani mimi nakumbuka miaka ya nyuma hata muumini aliimba kwamba jamani tunda mtalipataje tu. Yaani natamani shemeji ndio ingekuwa.
Mimi mpaka baba yangu anasubutu ananiambia ataniachia radhi. Ananiambia bora afe mimi nisiwe na Mpemba.
Mama.
Alafu mimi Mpemba ananilipa haya baba.
Shemeji usilie.
Kweli wewe mwanangu, kweli wewe.
Pole shemeji pole.
Nyamaza mama, nyamaza. Mimi mwenyewe inaniuma, nyamaza.
Wewe una akili kweli wewe?
Mimi na akili mwanangu, mimi na akili timamu sana, ndio nikakuzaa wewe.
Wewe ungekuwa na akili ungetembea na mama mkwe wewe.
Hayo mapya.
Wewe ushatembea na mama mkwe na ofisini ukalala na magoli yakakukamata wewe.
Hayo mapya kwangu sasa.
Huyu hana akili hata moja. Hata kumwachia mimi mke wangu dakika mbili siwezi huyu. Hana akili huyu wewe.
Mzee chako. Mimi si laana hii babangu.
Namba.
Kalanika.
Mimi nitoke na mwanao. Na wewe utembee na mama yangu.
Kijiko eh?
Haya kweli.
Ya kweli? Mimi naomba ni naziba masikio sasa.
Hii familia itakuwa inajui baba hii.
Ala inifai.
Wewe baba unatembea na wanawake tena na wewe tena nini?
Wewe siri zako mimi nazijua. Wewe sasa utatua marinda wewe.
Achana naye, maliza naye.
Hey.
Mimi?
Ala.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kila kitu kwamba yule anatoka na mama yangu. Mimi natoka na
Wale watoka kuelekea dukani au sokoni kwenda kununua vyakuliwa. Mimi nayo totoka kama mtu na pesa. Wewe wataji kuniua mie.
kuchukia. Chukia Chita.
Wewe nakunogea, nakupenda. Nakuchukia. Una wazimu kweli. Yaani kutembea kwa mama yako wewe na babangu mimi haifanya mapenzi yangu mimi nawe yafe. Hacha mambo ya kishenzi wewe. Halafu habari za pombe la umiwe pombe na habari zangu mie munipe mie. Kama nimerewa ila uminiyo pombe iliorewa kichwani mwangu. Nikibaki mie niacheni hela zangu. Hajazi ya inzi hapa wewe Mpemba wewe hata kwa kuingilia maskini ya Mungu sikufahamu mie. Pumbavu zenu.
Alafu nyinyi mbwa, nyinyi mbwa mliokosa mkia, wana haramu wakubwa. Mimi nawaambieni safari hii mtu na babake ole wenu. Hivyo vichwa vyenu vitakuwa halali yangu. Nitavikoteni vikate vipande vipande. Vipande vipande nitaondoa vichwa vyenu. Nakwambia, hasa wewe unajifanya mpemba pori. Wewe mpemba gani unakula kambale? Bwege mmoja wewe. Mpemba gani anakula kambale? Mpemba anakula kolekole na changu. Sasa nakwambia, wewe umeamua kuivuruga familia yangu. Sasa na mimi nakuja kuamua kuvuruga familia yenu. Hamtakaa kwa amani, nakwambieni, mbwa wakubwa nyinyi.
Ah, ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini.
Kidele mwali kantukana, kidele mwali, kidele mwali, kidele mwali kantukana, Mama Amina. Toa taka, toa taka, Mama Amina wewe. Toa taka Mama Amina wewe. Toa mama, toa taka Mama Amina.
Rudi.
Mama Amina bwana wewe. Usikataka ndani ya toa taka, toa taka, toa taka, sitarudia utakuta. Mama Amina. Mama Amina wewe. Kidele mwali kantukana.
Kidele mwali,
Wewe!
Kidele mwali kantukana.
Mama Amina.
Toa taka Mama Amina.
Wewe mama na wewe
Toa taka.
Toa taka,
ndani bwana wewe.
Toa taka.
toa taka Mama Amina, taka ndani.
Toa taka.
Toa taka, toa taka, toa taka, tunapita hivyo, tunapita.
Wewe!
Kidele mwali, kidele mwali, kidele mwali kantukana. Kidele mwali, kidele mwali. Mama Amina. Toa taka Mama Amina, toa taka Mama Amina, toa taka Mama Amina, toa taka Mama Amina. Kidele mwali, kidele mwali, kidele mwali kantukana. Kidele mwali, kidele mwali, kidele mwali kantukana. Mama Amina. Toa taka Mama Amina, toa taka Mama Amina, toa taka.
Asala.
We.
Chini yote.
Chini. Chini.
Chini wewe.
Chini.
Haya basi.
Wewe kaa chini wewe.
Wewe.
Chini wewe. Chini wewe. Toa taka ndani, taka ndani.
Wewe.
Wewe.
Yaani wewe mkurugenzi mimi nasaidia kazi wewe na kaa chini wewe.
Wewe tulia. Wewe kaa pale, unakaa wapi hapo? Kaa huku.
Hapo mpepe
Wewe.
anasema
Wewe.
Usikelele. Huu chapa kelele.
Oya madogo. Haya, kagueni visura. Alafu niambieni nani amechukua mali zangu.
Mbona hiki?
Nakupika tu hapa.
Yeye anafuga mwenyewe nyumbani kwangu leo analeta dharau.
Kwa sio wengine tuondoke, mtu wako si ushampata basi.
Wewe. Unaenda wapi? Hapo wewe tuli wewe. Dogo. Amechukua mali ndio huyo. Si ndio? Wewe asikiliza. Hii kesi ya Kibabiloni. Wewe si ndio cheusi? Wewe si ndio cheusi? Sasa nakwambia hapo umekutana na ngadu akili sifuri sura mama mfalme wa Masela leo utakuwa cheupe ndio nakwambia. Wewe. Nipe hicho kinachopiga kelele. Mimi nani? Bwana ongea na nyinyi wazee. Mimi nani?
Mfalme, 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 mfalme.
Mimi nani? Mimi nani? Wewe. Chukua hiyo kaa pale.
Na hii tena.
Cheusi. Nipige kelele.
Asalamu alaikum.
Ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Zezumai muumini, muda wote anawai akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake, Zezungwa Zumai. Fatuma ndo mke wake, Zezungwa Zumai. Takaona pando pili wake, Zezungwa Zumai. Amchanganye vibao hakuna se, Zezungwa Zumai.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, nishana na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yendo kashapenda mwacha take asitake. Kijiko cha kukorogea chai, kijiko Mission Town, oya mgaigai. Soda tana jizima hadi wifi, mkononi ana fimbo utasema Masai. Jamani chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazi, kuna muda anavaa jinsi jeje.
Usitumie nini?
Mungu.
Usitumie nini?
Mungu.
Amani inatakiwa, sawa?
Amani, amani.
Amani inatakiwa. Na hapa mpo sehemu ya amani, mpo sehemu ya nini hapa?
Inatakiwa sana. Ya amani.
Mpo sehemu ya nini?
Ya amani.
Amani hapa ipo ya kutosha.
Tena sana.
Sasa kila mtu atoe kila kilichokuwa chake aweke hapo chini.
Oh, malo yangu mie.
Wewe. Narudia tena.
Wewe, waite wa China. Kamata sikio waite wa China wewe.
Wewe. Kila mtu atoe kila kilichokuwa chake aweke hapo. Stop, stop, stop.
Toa wewe. Haya toa.
Kila kitu cha hivyo ndio cha kwangu.
Weka. Wewe weka koti, weka. Hii ni sababu hii.
Wewe
Habari za sababu. Nakwambia toa koti. Toa.
sawa.
Sasa sikiliza. Unaenda wapi?
Lakini kipimo sio cha kwangu, cha babu.
Au sio? Wewe. You. Chini. You, wewe kaa hapa, wewe kaa hapa wewe. Wewe you.
Juu chini.
Chini. You, wewe usinibishe. Chini. You, chini, you.
Tena niende au nimefika mwisho?
Hii ndio biashara yako.
Baba.
Asante.
Sasa.
Sasa
Naondoka baba, naondoka
Wewe tusharuhusiwa wewe.
wewe hujaruhusiwa. Wewe. Wewe njoo na wewe njoo.
Wewe tusharuhusiwa wewe.
Wewe. Wewe tunamwekea nani?
Ndiye.
Hawa mapanya nafuga mwenye.
Oya wewe mzee chini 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 chini. Wewe. Hapo nyinyi nimewafundisha kazi lakini mnashindwa kufanya kazi. Sio maana yake. Njoo. Wewe mzee njoo.
Wewe.
Wewe njoo.
Piga simu polisi.
Wewe.
Nakuja baba, nakuja baba.
Wewe piga simu polisi wewe.
Njoo. Sasa nisikilize.
Piga simu polisi wewe.
Wewe, usipige kelele. Nisikilize, hapo nisikilize vizuri.
Wewe.
Wewe nisikilize vizuri.
Wewe, hii dunia si ya baba yako wewe.
Mzee.
Wewe.
Huyo alifanya nini? Sasa nisikilize, umeona hii adhabu?
Wewe.
Umeiona wewe uwe shahidi kesho, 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 ogelea. Wewe nimekwambia ogelea, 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 ogelea.
Naogelea mie. Mie naogelea mie.
Wewe.
Wewe Mungu anakuona wewe.
Mungu anafanyaje? Mungu anafanyaje?
Mungu anakuona wewe. Wewe Mungu anakuona wewe.
Mungu anafanyaje? Anafanyaje?
Wewe si rais wa wewe.
Anafanyaje? Nani?
Wewe rais wewe.
Mimi nani? Sikiliza nikwambie hapo, nisikilize vizuri, nisikilize kwa makini.
Wewe.
Mimi sio rais wa Masela, mimi mfalume wa Masela. Wewe. Chini. Piga magoti. Ita mvua juu. Ita mvua, ita mvua, ita mvua. Wewe juu juu juu. Mwaona madogo hapo? Mwaona madogo? Nisikilize mimi, umeona madogo wewe?
Nimewaona wewe.
Umeona na
Nimewaona wewe.
sasa sikia. Nisikilize vizuri hapo, nisikilize kwa makini.
Sawa rais wa mtaa.
Utakapo wewe sio rais, mimi mfalme wa Masela wewe.
Haya mfalme wa Masela ushani peni haya mfalme wewe.
Utakapowaona popote wakihitaji mali zao wewe watu kabisa. Sanuka na kibingwa. Yaani kibingwa tu.
Utakoma nye. Sitoa hata salama.
Wewe unasubiri nini hapo? Wewe unasubiri nini na kuuliza wewe?
Oya Cheusi na yanaboa vituko Mbeya kawaida yake, acherewe atakukuboa hizo rafuzi mineno yake.
Sio vya kulaumiana hivi.
Ninachoka
Sio nilaumu. Wewe kila mtu namlaumu utalaumu wangapi?
Oho, jambo jema kukutana na nyinyi.
Toba.
Tulieni hapo hapo. Wewe na wewe na kufahamu. Nyinyi mna uhusiano na Mpemba.
Mahusiano yanahusiana na nini sasa?
Na wewe kwa kuwa uko na Hawa, naamini mko kundi hili moja. Sasa nasema hivi, naomba mnisikilize. Fikisheni salamu kwa Mpemba. Aachane kabisa na binti yangu. Simtaki hata kumuona. Na kama ataendelea, mimi nakuhakikishieni kile kichwa mimi nakuja kukata.
Toba.
Aha, okay, njoo bwana kubwa, njoo. Njoo.
Kumbe familia. Father. Baba.
Ngadu huyo, ngadu, ngadu huyo.
Au sio mnakimbia au sio? Umtala wewe mzee wewe. Wewe naongea na wewe. Mimi naongea na wewe. Utawala wangu mimi, ufalme wangu mimi, wewe nani? Ah, baba baki wala. Yaani mnakuja maskani kwangu mimi mnakuja kunya kunya tu. Maskani ya mfalme wa Masela au sio? Haina noma basi. Fresh.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, yekabali yao ana.
Yaani kila kukicha sasa hivi ndugu yangu maisha yanazidi kuwa magumu. Tunaishi maisha gani kama tunabeti maisha haya ndugu zangu?
Mimi nishachoka kabisa eh. Kila kupita Pemba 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 Pemba. Yaani Pemba ndio chanzo cha matatizo haya.
Cheusi, sio kwambie. Sio wewe yote kataka huyu hapa. Sio kuzalishwa vipi na kuwa msuri na mtoto mdogo kama mtoto mdogo anavaa msuri kwa mtu mzima.
We! Akikusikia mwenyewe Ngadu. Unasema Ngadu mtoto mdogo?
Lile giant lile mzee, inaonekana mzee ulikuwa unakili vizuri, ulikuwa unapima maji kwa ugoko. Wewe lile jamaa la kutafuta mdogo wewe, au ulikuwa unani vizuri wewe?
Kela wewe difao kome kabisa difao. Shanifahamu? Tatizo lote yule ndo kalianzisha, yule ndo akaanzisha tatizo yeye.
Mimi nimeanzisha tatizo.
Ye kabakwa, mie nikaenda kumtetea kama Hanodi.
We. Mpemba koma.